Kuna maneno wameyasahau pale, wangeongeza. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi ya pili. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi.
Ya pili. Kwa maana gani?
Kwani hiyo gusa achia nafasi ya ngapi wanayo?
Ya pili.
Ndio maana nikasema gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi.
Ya pili.
Kuna dhambi? Kwa hiyo ambie msemo mzuri, isipokuwa maneno yaongezee tu mbele. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi.
Ya pili.
Mwaka unageuka, mwamba yuko juu pale. Ubaya ubwela. We tamba na gusa achia, nakupongeza. Slogan nzuri, gusa achia. Kama unagusa unaachia, unafunga magoli mengi, baadaye unabaki nafasi ya pili. Mimi natishika kwa nini? Tishika na ubaya ubwela shehe. Dakika 45 hujafungwa, kipindi cha pili hujafungwa, mwamuzi anaweka za nyongeza, wanaume anapiga goli. Ubaya hapo hataki kusema. Kwa hiyo waambie slogan nzuri, lakini kuna maneno wanayasahau. Ukisema gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi ya pili, maliza hivyo. Maanake gusa achia haijawahi kuongoza ligi, funga magoli mengi haijawahi kuongoza ligi. Kwa hiyo gusa achia na ubaya ubwela ipi inaumiza? Sema gusa achia, baki nafasi ya pili, ubaya ubwela unaongoza ligi, ipi inaumiza? Kwa hiyo nenda kawapongeze.
Wanakujibu.
Slogan nzuri. Na Mungu aendelee kuwapa akili wabaki na hiyo gusa achia.
Wamesema wanataka waende hivi hivi, siku ya haki haichelewi.
Na sisi ndo tunataka waende hivi hivi. Maana yake ukimsikia mtu anataka kwenda hivi hivi, anataka kubaki nafasi ya ngapi? Hivi hivi. Ngoja.
Hivi hivi mpaka mtapokutana.
Ngoja, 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 ngoja shekhe. Hivi hivi. Maana yake nini katika tafsiri sahihi ya Kiswahili? Hivi hivi. Maana yake abaki vile vile. Kwa hiyo kama wanasema abaki vile vile, ni jambo jema wabaki nafasi ya pili.
Wanasema wao ndo wanajua namna gani ya kuchukua alama tatu mbele yako. Kwa hiyo wanasema siku ya haki haichelewi. Wale wote waliodhulumiwa, siku ya haki
Dhuluma nchi mimi sitaki kuizungumzia, kuna kadi zilifutwa na mimi nilisema nyinyi mkanipinga. Kumbe kuna dhuluma na haki. Leo ndo mnajua mnasema hivyo eh?
sio
Ngoja, tulia. Leo ndo mnajua kuna dhuluma na haki.
sisi au Yanga
Kuna mwanadamu gani duniani aliyekataa ubingwa wao mwaka jana? Na nikasema ushahidi, kamati ya masaa 72 imekwenda kunipa mimi ushahidi kwamba kuna kadi mbili nyekundu zimefanyaje? Zimefutwa. Leo ndo mnajua kuna haki na batili.
wao
Wewe si ndo unaniuliza shehe?
ndo wanasema wao ndo wanajua namna gani ya kukufunga. Una alama zao tatu.
Shehe, huu ni mwaka ubaya ubwela.
Una alama zao tatu.
Huu ni mwaka ambayo Simba inaongozwa na mwanamama shupavu asiyeyumba, mwenye misimamo na mikakati kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi, Aunty Zuu CEO. Miaka mitatu Simba haijawahi kuongoza ligi. Aunty Zuu ana miezi 4 kwenye Simba Sports, Simba inaongoza ligi. Anti Zubeda CEO wa Simba, Simba miaka 7 hatujawahi kwenda kuchukua ubingwa katika uwanja wa Kagera kule Bukoba. Aunty Zuu anakwenda kuiongoza Simba, anakwenda ulizeni maswali ya msingi, wapeni watu maua yao kwa kazi wanaoifanya. Na mimi ameniambia Kisugu Tamba CEO kiongozi wetu pamoja na bodi ya wajumbe wa kurugenzi wameniambia Kisugu Tamba. Leo viwanja vyote vigumu vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Simba ndio kaenda kuchukua point. Leo timu pekee iliyokusanya alama nyingi ugenini ni moja tu, ni Simba Sports. Leo chini ya Anti Zubeda CEO wa Simba ndo klabu pekee imeruhusu magoli machache kwenye ligi NBC. Zungumzeni vitu vya msingi waandishi.
Ndio.
Semeni vitu vya ukweli, wapeni watu maua yao kwa kazi wanafanyaje wanayofanya. Huu ni mwaka ubaya ubwela. Sisi Waislamu kuna aya moja Mwenyezi Mungu anasema kuna muda mtoto atakuwa hamjui baba wala baba atakuwa hamjui mwana. Ndio mwaka huu wa ubaya ubwela.
Umemwona Dube?
Umemwona?
Gari lake lishawaka.
Asante, kampongeze. Kampongeze Sheikh Mawaka. Lakini mimi nakuuliza, umeona benchi la ufundi limefukuzwa hata jasho halijakauka?
Anataka kiatu. Bwana.
Ngoja, mbona hapo, mbona kama kidogo vile sauti imerusha chini.
Ni kama wewe ulivyofungwa. Wewe umefungwa tano, umemfukuza Robertinho.
Mimi nilikaa kwenda kukaa kitini. Nikafanya tathmini, nikajiasesi, nikaenda kufanya maamuzi.
Baada ya kufungwa tano. Baada ya kufungwa tano.
Sawa, nikaenda kufanya
Maamuzi. Na yule mwenzako naye kafungwa tano.
jana, ngoja, Mwamba jana akafanya maamuzi gani?
Kafungwa tano.
Alijipa hata muda kutafakari.
Kama kavunja benchi pale pale.
Kwa nini?
Benchi limeshindwa kufanya vizuri. Kwa nini?
Sio nimeshindwa kufanya vizuri toka uzaliwe. Mchenje anacheza midfield, unaenda kumpanga namba 3. Tunajua kwa nini kapangwa namba 3, wewe hujui? Wewe Mchenje si unamjua?
Ndio.
Toka uanze utangazaji ushawahi kumuona Mchenje anacheza fullback ya kushoto?
Anza namba 6.
Kwa nini jana akacheza fullback ya kushoto?
Mfumo labda.
Mfumo wa kufunga goli 5, si ndio?
Kwa hiyo ulipofunga goli 5 ulipotea wapi?
Ngoja. Sio mimi tunazungumzia Fountain Gate na Yanga ndio ulivyoniuliza wewe. Mbona hapo nataka kukimbia? Wewe Mchenje, ngoja Ali. Ali ngoja nikwambie. Wewe mdogo wangu, katika mtu swaiba wa Mchenje ni wewe.
Wote mmefungwa 5-5.
Na watu waliomfanyia interview Mchenje ni wewe. Mchenje amethibitisha mimi nikiwepo uwanjani, nikicheza katika uasilia sijawahi kufungwa na Yanga zaidi ya goli ngapi? 2. Kocha wake kamsikia kumsikia, akaenda kumpanga namba ngapi? Ndio anavyochezaga Mchenje.
Ndio maana kocha
Kwa hiyo kocha kaja na mfumo wa kumfunga mtu goli 5 ili mradi fubeke acha wewe. Ndio ile kauli inasema futi kafutika futi na futi kafutika futi na futi kafutika nini? Tutakutana katika mwaka ubaya ubwela.
hivi kanisa mkifungwa 5-5 mnafukuzaga makocha. Utupe experience hiyo.
Nani?
Yaani kwa nini ukifungwa 5 unafukuza kocha? Hebu tupe hiyo experience. Kwa sababu nyinyi mshawahi kukutana na hiyo.
Kila mmoja na maamuzi yake. Kuna mwingine anaweza akamfukuza kocha kwa sababu ya kiwango na haamini timu yake kwa nini imecheza chini ya kiwango, wakaenda kumfukuza kocha. Lakini kuna watu wengine wanaamua tunamfukuza kocha kwa sababu ya nini? Kuna hujuma kwa football, na ndio maana kanuni zimewekwa na sehemu yote ukiona kumewekwa kanuni na sheria, basi ujue vitendo vinafanyaje? Vinafanyika. Wewe mwenyewe mwandishi unakuwa shahidi. Toka azaliwe tumboni kwa mama yake Mchenje hajawahi kucheza fullback ya kushoto. Toka azaliwe kwenye tumbo la mama yake hajawahi Mchenje kucheza fullback ya kushoto. Na yule Mchenje mwenyewe kwa sababu ana nidhamu, wakati anapewa majukumu kucheza kushoto, mimi naamini ndani ya nafsi yake akajua hapa kuna jambo.
Yes. Vipi mnama KMC?
Nasikia una usajili, mbona usemi? Kuna namba 5 wa timu moja jana kafanya usajili na timu nyingine. Hilo nao hujalisikia mwandishi?
Makame.
Kumbe unajua, asante. Tuendelee.
Si bado usajili. Bado hajatambulishwa Kisugu.
Nasema hivi.
Makame hajatambulishwa.
Tuendelee, ngoja kama hajatambulisha mbona umesema Makame? Mbona umesema Makame?
Sio story ambazo zipo.
Mimi nadhani wewe hujui.
Kwamba si Young Africans wamepeleka ofa, hawajamsajili bado, wamepeleka ofa ya kumsajili beki wa kati wa Fountain Gate Makame,
Umeona? Kwanza niwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa beki yule bora wa jana ambaye timu yake imefunga goli 5 akashawishika kwenda kumsajili. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, niwapongeze katika hili. Kwa amepata mchezaji mzuri. Si yule aliocheza jana namba 5 na captain?
Kapteni.
Basi.
Timu inaweza ikafungwa hata goli 8 lakini kuna wachezaji wakacheza vizuri.
Mimi sijazungumzia, nimewapongeza mchezaji mzuri ambaye jana amepambana, maana bila yeye goli zingekuwa 10, si ndio? Maana moja nimeona anaukimbiza mpira hivi. Unaingia nyavuni ndio anakwenda kufanya nini?
Mpira uko mbali.
Ndio nimeuona mimi kwa mbali yule.
Unataka bado afanyie wakati mpira unajua mpira unakimbia zaidi ya binadamu.
Kile alichofanya ndio sahihi. Yeye ni kweli kile alichofanya ndio sahihi. Baada ya kuona mpira umeingia nyavuni ndio kwenda kufuata tackle. Yuko sahihi. Mimi nampongeza katika hilo.
Mpemba Mkristo wenyewe anamuita.
Yes, beki mzuri, atakuwa mpata beki mzuri Yanga. Tupongeze katika hilo.
Lakini una hamu ya kumuona kijana wako pale akicheza Israel?
Nani tena?
Au bado una hamu ya kumuona Israel?
Israeli ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans.
Sikumuona
Mimi ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Namna matumizi ya Israel anajua mwalimu nini wa Dar es Salaam Young Africans. Mpanga.
German machine.
Yeye amekuja na style mpya. Gusa unase, achia, baki nafasi ya pili.
Kisugu mnama KMC. Manake tumesikia
Hatuwezi, kwani tuhame? Nani umemsikia nani?
Ally Kamwe amesema siku za mbele.
Msemaji wa Simba ni Ahmed Ally, ndio mwenye mamlaka kuzungumzia nini Simba.
Siku za mbele konya mwami KMC.
Kwa nini tuhame kwenye uwanja wa serikali government? Kwa nini tunahama? Hatuhami, tupo KMC.
Waambie
Moja ya faida ya uwanja KMC, si tunaongoza ligi. Tuhame kwa sababu gani?
mnasema Yanga wapo pale.
Kwani Yanga wapo, nani anaongoza ligi?
Simba.
Sasa uwepo wao sio unatusumbua nini? Uwepo wao unatusumbua nini shehe? Hatuhami KMC, tutaendelea kupambana KMC na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu tutachukua ubingwa uwanja wa nyumbani kwa uwanja wa KMC.
Kuelekea mashindano ya kimataifa Kisugu, Waarabu hapa ilitokea la kutokea, mnaenda kwenye ardhi ya kwao. Unazungumziaje mchezo huu ambao ni mchezo muhimu pia kwa upande wenu?
Haiwezekani siku zote mchezo wa rais, mchezo wa shirikisho barani Afrika. Tunaamini mechi itakuwa ngumu, lakini naamini mwalimu Mfadlu Guardiola mwembamba anajua ugumu wa mechi. Tayari naamini kwamba ameshaandaa mpango kazi kwenda kukabiliana na Watunisia. Inshallah kwa namna ambavyo timu nilivyoona performance yake juzi, kwa namna ambavyo tulivyocheza na Singida, mimi naamini kuna vitu viwili timu itakuwa imepata kutoka kwa Singida. Moja, kwa namna ambavyo first half namna kupoteza muda walivyopoteza Waarabu ndicho ambacho Singida walichokuwa nakifanya. Second half wamekuja wamepush, tunaamini Waarabu wana. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi ya Singida kuna vitu vingi sana imetusaidia kuelekea katika mechi yetu ya shirikisho barani Afrika. Mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na upinzani, lakini inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu sisi ni timu kubwa, hatuwezi kusumbuka Tunisia wala hatuwezi kusumbuka sehemu yote ile. Tutakwenda kushindana inshallah, Mungu ukipendeza, tutakwenda kutoa jasho na damu, tutapata matokeo mazuri. Tunawaheshimu Waarabu CX ni timu nzuri, wao wataingia na miguu miwili nasi tutaingia kwenye miguu miwili. Mimi naamini yule ambaye atakayejiandaa vizuri, atakayekwenda kucheza vizuri katika pichi ya mita 100 ndio yule ambaye atakwenda kupata nini? Matokeo mazuri. Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu, mimi naamini timu ambayo iliyojiandaa vizuri ni Simba Sports, na timu ambayo itakwenda kucheza vizuri ni Simba Sports. Mwisho wa siku tutakwenda kuchukua point 3 kuweka mazingira mazuri kuelekea robo finali ya shirikisho barani Afrika.
Kiuzalendo sasa. Young Africans anacheza hapa na
Uzalendo mimi unapatikana kwa national team tu.
Usipia timu ya nyumbani.
Wewe umeniuliza?
Bendera ya taifa inapepea.
Si umeniuliza? Wewe wakati unauliza unakusudia nani ajibu?
Wewe hapo.
Mimi. Uzalendo unapatikana kwenye national team. Mimi nafikiri ungeniuliza mashindano ya vijana kesho kutwa yanaanza Azam Complex tarehe 8. Huko ndiko uzalendo ambao unafanyaje? Unahitajika. Kwa nini mnakimbilia huku kwenye vilabu, msikimbilie kwenye national team ambayo inacheza kesho kutwa? Au wewe mwandishi una habari kwamba kesho kutwa national team under 17 tuna mashindano ambayo yanafanyika Chamazi? Huko ndio kunahitajika uzalendo. Tuwahimize Watanzania tusimame kwenye dua na sala huko, sio huku shehe.
Kuna kombe la Mapinduzi.
Kuna kombe la Mapinduzi, panahitajika uzalendo kule. Tuna timu mbili, tuna timu ya Tanzania bara, tuna timu ya Tanzania visiwani Zanzibar. Huko ndo kwenye uzalendo, kwa sababu nyimbo zetu za taifa zitasimama kwenda kupigwa huko. Mbona mnang'ang'ania uzalendo kwenye vilabu shehe? Kwenye vilabu mimi nisiwe mnafiki, Mungu ananisikia, aliumba mbingu na ardhi. Kwenye vilabu uzalendo sina. Mimi kwenye klabu nitabaki kwenye Simba, kwenye uzalendo nitakwenda kwenye national team.
Kwa hiyo Yanga lolote liwakuta.
Inshallah, na Mwenyezi Mungu naamini alilopanga Yanga kufungwa tu watafungwa.
Hauoni tena tunaweza kupoteza nafasi ya kushiriki timu nyingi kwa mashindano ya kimataifa.
Wangeanza kulia wao, sisi wakati tunakwenda robo finali wangesema jamani, kwani mmetoka? Walitupa jina mwaka robo.
Zungumza na mashabiki wenzako wa Simba.
Kwanza niwapongeze, wanafanya jitihada sana kuisupport timu yetu, lakini naamini mbele ya kamera lazima niseme, mmoja katika watu ambao hatukutekeleza majukumu yetu kwa 100% ni mashabiki wa klabu Simba, hususan mashabiki wa mkoa wa Dar es Salaam. Naamini kwa mujibu wa sensa zaidi ya watu milioni 8 wako katika mkoa wa Dar es Salaam. Simba tuko zaidi ya milioni 4 au milioni 5 na something. Uwanja KMC unaingiza watu 4,000 tu. Leo mpaka filimbi ya mwamuzi inaanza pale, uwanja KMC haujafanyaje? Haujajaa, una mapengo. Maana yake mashabiki wa Simba hususan wa mkoa wa Dar es Salaam tumeshindwa kutimiza majukumu yetu kwa 100%. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, sisi ni mashabiki bora, tusimame kwenye ubora wetu, tujitoe kwenda kuisupport timu yetu. Inshallah kwa namna mwalimu ambavyo mimi naamini alivyojiandaa tutapata matokeo mazuri. Mwaka huu, mwaka ubaya ubwela. Msishtuke. Msemo wameuleta wenyewe. Gusa achia, funga magoli mengi, baki nafasi ya pili.
Shukrani.
Asante.